Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Leo ni siku poa kabisa, Jumanne tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2019. Tumebakiwa na miezi miwili tu kuweza kumaliza mwaka 2019. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media, na leo hii story kubwa ambayo imetrendi zaidi duniani na ukiangalia kwenye tovuti mbalimbali za burudani zimeweza kuripoti ni baada ya waandaaji wa tuzo za MTV EMA kutangaza orodha ya vipengele pamoja na wasanii ambao watashindana katika vipengele tofauti tofauti katika tuzo hizo kubwa duniani zinazofahamika kama MTV EMA. Vipengele ni vingi sana. Ukiangalia vizuri hapa kuna Best Canadian Act, Best Song, Best Artist, Best Video, Best Collaboration, Best New Artist, Best Pop, Best Live, Best Rock, Best Hip Hop, Best Alternative, Best Electronic, Best Push, Best Worldwide Stage. Of course, vipengele ni vingi sana kama unavyojua kwamba MTV EMA ni moja kati ya tuzo kubwa zaidi duniani. Na kwa upande wa Tanzania tumepata bahati ya kuwakilishwa na msanii kutoka Konde Gang. Sasa hivi hatutumii tena kutoka WCB, si mwingine bali ni Harmonize ambaye yeye ameingia kwenye kipengele cha Best African Act. Katika kipengele hiko Harmonize anashindana na wasanii takribani watano ambao ni Burna Boy, Nasty C kutoka nchini Afrika Kusini, lakini pia Price Kaybee, Teni na Tufan. Hawa ni wasanii ambao wanachuana na Harmonize kwenye kipengele hiki cha Best African Act kwenye tuzo kubwa za muziki duniani MTV EMA. Of course kwa upande wa Tanzania toka mwaka 2016 ndio ilikuwa mara yetu ya mwisho kuwa nominated, lakini pia ilikuwa ni mara ya mwisho kushinda tuzo hizo. Na 2016 mtu ambaye alishinda alikuwa ni Alikiba, na kwa mwaka 2015 Diamond ndiye alichukua tuzo hiyo ya Best African Act. So kuanzia mwaka 2017 hatukuchukua, 2018 alichukua Tiwa Savage, na hapo Tanzania hatukuwa hata nominated katika tuzo hizo. So safari hii mwaka 2019 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Harmonize. Of course anaondoka WCB akiwa na mafanikio mengi sana, ikiwemo hata sasa hivi kuwa nominated kwenye tuzo hizi, basi ni matunda ya nguvu kubwa ambazo wote WCB walizifanya. So congratulations to Harmonize ambaye amefanikiwa Tanzania sasa hivi, na sisi sasa tunakuwa na kiburi tena cha kung'ara katika tuzo kubwa za kimataifa kama hizi. Nikukumbushe tu unaweza kumpigia kura Harmonize kwa kutembelea kwenye website ya MTV EMA. Hapo utakutana na kipengele cha Best African Act, then una vote as you can. Una vote tu mara nyingi hapo ili mradi kumwezesha Harmonize kushinda tuzo hizi kubwa inayofahamika kwa jina la MTV EMA.